UFARANSA yapoteza madini ya manganese Gabon baada ya uranium Niger. Wakati dola la kikoloni la Ufaransa likiwa bado limeemewa kwa kupoteza madini ya urani ya Niger, ghafla moja imepigwa pute na kupoteza madini ya manganese baada ya kutokea mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon. Ufaransa imekuwa ikidhibiti rasilimali za madini ya manganese kwa muda mrefu nchini Gabon. Manganese ni moja madini ya kimkakati katika sekta ya uhunzi na uzalishaji wa chuma na feleji, utengenezaji wa betri na kazi nyingine nyingi. Lakini saa chache tu baada ya mapinduzi ya Gabon, kampuni kubwa ya uchimbaji madini ya Ufaransa itwayo Eramet lilitangaza kuwa limesitisha shughuli zake zote nchini Gabon. Wataalamu wa mambo wanaofuatilia matukio yanayoendelea kutokea barani Afrika, hasa magharibi mwa bara hilo, wanaamini kuwa hivi sasa limeingia kasi wimbi la Waafrika wanaopinga uporaji wa kitaasisi wa rasilimali za nchi zao unaofanywa na mkoloni kizee wa Ulaya, yani Ufaransa. Wataalamu hao wanaamini kuwa ijapokuwa kinachoshuhudiwa hivi sasa ni kupigwa teke Ufaransa katika nchi hizo, lakini pia mapinduzi yanayotokea ni dhidi ya tawala vibaraka ambazo Ufaransa ndiyo iliyoziweka madarakani kwa njia moja kwa moja au ya nyuma ya pazia ili kufanikisha malengo ya dola hilo la kikoloni na kuangamiza rasilimali za mataifa hayo ya Afrika. Hivi sasa majeshi ya nchi za Afrika yana jukumu zito la kulinda maslahi ya wananchi wao. Ni jambo lililo wazi kwamba demokrasia inayotakiwa na Magharibi kwa nchi hizo za Afrika ni ile inayolinda maslahi ya madola ya kibeberu kama Ufaransa, na inapotokea kiongozi yoyote kupingana nao, madola hayo yanaeneza madai ya uongo ya kupigania demokrasia, kumpiga vita, na yanahakikisha kuwa serikali kama hiyo haitawali barani Afrika. Kwingineko ni kuambie, Niger imewataka wanajeshi wa mkoloni Ufaransa waondoke nchini humo haraka iwezekanavyo. Serikali ya Niger imetoa amri kwa wanajeshi wa mkoloni kizee wa Ulaya, yani Ufaransa, wafungashe virago na watoke nchini humo haraka. Shirika la habari la IRNA limetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa serikali mpya ya Niger imewataka wanajeshi wa Ufaransa wawe wameondoka nchini humo ifikapo tarehe 3 mwezi ujao wa Septemba, yaani kwenye kipindi cha siku chache zijazo. Mgogoro baina ya Niger na mkoloni Mfaransa umepamba moto katika siku za hivi karibuni. Kabla ya hapa, serikali ya Niger ilikuwa imetoa amri kwa ofisi ya kibalozi wa Ufaransa ziondoke nchini humo kwenye kipindi cha saa 48, lakini Ufaransa ilikataa kuondoka kwa madai kuwa haitambui serikali iliyoko madarakani. Siku chache zilizopita kuliripotiwa kuwa serikali ya mpito nchini Niger ilizikatia maji na umeme balozi za Ufaransa katika mji mkuu wa Niamey na ubalozi mdogo wa dola hilo la kikoloni ulioko Zinder, na kupiga marufuku kupelekwa chakula kwenye balozi hizo. Taarifa hiyo iliongeza kuwa mkuu wa kamati ya taifa ya msaada ya Baraza la Taifa la Kulinda Nchi, Eli Isa Hasum Boreima, amewataka washirika wote wa vituo vya Ufaransa nchini Niger kusimamisha usambazaji wote wa maji, umeme na bidhaa za chakula. Vilevile alisema mtu au upande wowote utakaoendelea kuwasaidia Ufaransa katika kusambaza bidhaa na huduma zozote zile watahesabiwa kuwa ni maadui wa watu huru wa Niger. Taarifa nyingine zilisema kuwa maelfu ya wananchi wa Niger wamefanya maandamano karibu na kambi ya jeshi la Ufaransa katika mji mkuu Niamey kwa lengo la kutangaza uungwaji mkono wao kwa serikali ya kijeshi na kutaka wanajeshi wa Ufaransa waondoke mara moja katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Waandamanaji nao walikusanyika karibu na kambi ya jeshi la Ufaransa katika mji mkuu siku ya Jumapili na kupeperusha bendera za Niger na kubeba mabango yenye kauli mbiu za kuipinga Ufaransa kama zinazosema hatutaki jeshi la Ufaransa nchini Niger na waache Wafaransa waondoke. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wacha nikupeleke pale Gabon ambapo huko mapinduzi yamefanywa na taarifa zimesambaa sana siku ya Jumatano. Jenerali Nguema ametangazwa kuwa kiongozi wa mpito wa Gabon baada ya mapinduzi ya kijeshi. Jenerali Brice Oligui Nguema, kiongozi wa walinzi mashuhuri wa Jamhuri ya Gabon, ambacho ni kitengo kinachosimamia usalama wa rais, ametangazwa kuwa kiongozi wa serikali ya mpito wa nchi hiyo. Taarifa hiyo ya Jumatano ilikuja saa chache baada ya kutangazwa taarifa kwenye televisheni ya taifa kuwa jeshi limetoa madaraka. Mapinduzi hayo yametokea baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Rais Ali Bongo kuwa mshindi katika uchaguzi wa Jumamosi. Bongo alitangazwa mshindi wa uchaguzi huo kwa asilimia 64.27 ya kura. Kambi ya upinzani iliutaja uchaguzi huo kuwa ni udanganyifu wa kitaasisi ambao ulipangwa tangu zamani na Ali Bongo na wafuasi wake. Mgombea mkuu wa upinzani Albert Ossa, ambaye aliwakilisha muungano wa vyama sita, aliibuka wa pili kwa asilimia 30 ya kura. Jenerali Brice Oligui Nguema ni mmoja wa watu walio na ushawishi mkubwa na wa ajabu nchini Gabon na anaaminika kuwa na uhusiano na rais aliyeondolewa madarakani. Akiwa mtoto wa afisa wa kijeshi, alipendelea kujiunga na jeshi tangu akiwa mdogo na alipata mafunzo katika chuo cha kijeshi cha kifalme cha Meknes huko Morocco. Ustadi wake wa kijeshi uliheshimiwa sana na walinzi wa rais wa zamani wa Gabon, Omar Bongo. Baada ya umahiri wake wa kijeshi kugundulika, aliteuliwa kuwa mmoja wa wasaidizi wa kijeshi wa kamanda wa walinzi wa rais Omar Bongo hadi kiongozi huyo wa Gabon alipofariki dunia mwaka 2009. Mwanzoni mwa uongozi wa Ali Bongo aliyeingia madarakani mwezi Oktoba 2009, Jenerali Nguema alitumwa Morocco na Senegal kwa kazi za kidiplomasia, lakini alirudi Gabon mwaka 2018. Mwaka mmoja baadaye alichukua nafasi ya mkuu wa walinzi wa Ali Bongo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.